Taarifa ya utekelezaji wa mradi wa uboreshaji huduma ya kuchakata tope kinyesi katika mji wa Tunduma. Serikali ya Ujerumani na serikali ya Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa muda mrefu kupitia Wizara ya Maji nchini Tanzania. Katika ushirikiano huu, Shirika la Maendeleo la Serikali ya Ujerumani GIZ, mradi huu wa uboreshaji wa usafi wa mazingira umefanyika katika mji wa Tunduma kwa kuzingatia umuhimu wa mji huu katika uchumi wa Tanzania. Lengo la mradi huu ni kuboresha afya na usafi wa mazingira na kutokomeza magonjwa ya mlipuko katika mji wa Tunduma kwa kuzingatia miongozo ya serikali hususan Wizara ya Maji na EWURA. Fedha hizi zimetolewa na Wizara ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo ya Ujerumani BMZ na kusimamiwa na GIZ, Shirika la Maendeleo la Serikali ya Ujerumani. Faida za mradi huu ni pamoja na uwepo wa mahali maalum pa kuchakatia tope kinyesi katika mji wa Tunduma, lakini pia uboreshaji wa afya na usafi wa mazingira katika mji wa Tunduma pamoja na ajira kwa vijana. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya serikali ya Ujerumani, Shirika la Maendeleo la Ujerumani GIZ inapenda kukukabidhi mradi huu kwa manufaa ya wananchi wa Tunduma na kuchangia uboreshaji wa afya usafi wa mazingira unaoimarisha afya zao.
Kwa jina naitwa Fatma Malende, ni kaimu mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tunduma. Leo hii sisi kama mamlaka tumekabidhiwa rasmi mradi huu kutoka kwa wenzetu waliofadhili huu mradi wa GIZ. Mradi huu sasa sisi tumeupokea na kazi yetu kubwa ni kuweza kuutumia mradi huu kwa ajili ya shughuli ambazo zilizokuwa zimelengwa, shughuli za kuchakata maji taka katika mji wa Tunduma. Maji taka haya baada ya kuchakatwa katika mradi huu, maji haya sasa yatakuwa yako tayari kwa kuweza kutumika kwa ajili ya shughuli za kilimo tu na si kwa ajili ya matumizi ya kunywa kwa binadamu. Na shughuli zenyewe za kilimo hasa ni kwa mazao ambayo kwa mfano kama mahindi, mazao kama migomba pamoja na miparachichi na mipapai yanaweza yakatumika kwa ajili ya kumwagilia.
Jina naitwa Marco Joseph Ipini, ni afisa mazingira, lakini hapa pia nipo kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mradi huu wa maji taka, kuchakata maji taka ni mradi muhimu sana ukizingatia na mazingira yetu ya mji wetu wa Tunduma. Sasa sisi kama halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa inatupa wakati mgumu sana kwenye kusimamia sheria zetu za usafi wa mazingira wa mji za mwaka 2017 kwa sababu hatukuwa na miundombinu hii ambayo inaweza ikatusaidia kwa wadau wetu ambao tunao katika mji wetu wa Tunduma wa kunyonya maji taka. Wanaponyonya maji taka kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya biashara kama mahoteli na masoko na taasisi zetu za umma, huwa inatupelekea wakati mgumu sana kupeleka wapi wanaenda kumwaga. Lakini kwa uwepo wa mradi huu itarahisisha sana zoezi hili la utupaji wa maji taka, kuachana na tabia ile ya kiholela ambayo ilikuwa inatumika, watu wanamwaga maji taka katika maeneo ya mashamba, porini, sehemu ambayo sio salama sana kwa afya na mazingira yetu kwa ujumla.
Kupitia ushirikiano huu mzuri uliopo baina ya serikali yetu na serikali ya Ujerumani, ndiyo imewezesha wenzetu wa GIZ kutuletea mradi huu mzuri ambao kwa hapa Tunduma ni kwa mara ya kwanza kutekelezwa hata kimkoa, kwa maana ya mkoa wetu wa Songwe. Niwatake wenzetu mamlaka ya maji safi kuhakikisha kwamba mradi huu tunautunza. Namwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma kuhakikisha sheria zote zilizowekwa za usafi wa mazingira zinatekelezwa ipasavyo, na ikibidi kuwachukulia hatua za kisheria pamoja na kuwatoza fine wale wote wanaokwenda au watakaokwenda kumwaga maji taka nje ya mji badala ya kutumia mradi huu wenye lengo la kuboresha usafi wa mazingira na kutokomeza magonjwa ya mlipuko.